Kwa hiyo wewe leo umeenjoy.
Sisi tumeenjoy football, tumeona kikosi chetu kimecheza vizuri.
Mm. Mm. Eh.
Tunashindwaje kuwa na furaha?
Eh.
Tunashindwaje kutamba kwa kikosi kama hiki ambacho ninacho 25 26?
Eh. Eh. Eh.
Tunaangalia mechi sisi, kikosi ambacho tunaondoka nacho ni kizuri.
Eh.
Kila mchezaji aliyeingia, aliyesajiliwa, kapewa nafasi, amefanya yale ambayo ameambiwa kafanye.
Mm. Bwana leo kocha ana makosa kabisa leo.
Makosa yapi bana?
Kawatendea haki kabisa.
Kilichotokea, uchawi umeamua mchezo.
Ah, bwana wewe.
Uchawi umeamua mchezo. Magoli yale yakosa ndugu yangu.
Wanasema mchawi anamjua mchawi mwenzie.
Mchawi?
Anamjua mchawi mwenzie.
Sawa, tumewajua. Sawa, kama mchawi anamjua mchawi wenzie, sisi tumewajua wachawi wetu.
Eh. Ah.
Wame mechi ile. Ila tunachojivunia mashabiki wa Simba ni kwamba tumekiona kikosi chetu tunachoenda nacho 25 26.
Mm. Mm. Mm.
Kila mchezaji hakika anastahili kuvaa jezi ya Simba Sports Club.
Mm. Mm. Sawa, mmezidiwa wapi leo?
Tulipozidiwa, namalizia kwa kusema hivi, tulipozidiwa sisi ni kwa uchawi.
Eh. Mm.
Uchawi umeamua mchezo. Tumecheza mchezo mzuri sana, japo hata refa hakuwa upande wetu. Hakika hatumiza.
Ah, bwana wewe.
Tunachokiomba waendelee kutuletea marefa wa nje.
Lakini hata kwa marefu wa nje si mnakalia vile vile.
Shida sio kufungwa, sisi hatuumizwi na kufungwa.
Mm. Eh.
Tunachoangalia mchezo uwe fair.
Mm.
Mchezo ukiwa fair hadi ulifunga goli 5 poa.
Mhm. Okay.
Lakini mchezo wa leo sisi kama mashabiki wa Simba, mimi kama GTR au Saido nimeenjoy mpira.
Mm. Mm. Eh.
Mpira umechezwa mzuri, umeenda vizuri.
Mm. Mm.
Tunapoelekea 25 26 tunaenda kuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na tunaenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Mm. Bwana kwa moto huo mtani wako utayaweza kweli?
Achana huyu.
Eh.
Sisi tunaenda kwenye michezo ya ligi kuu, mechi zote tuna uhakika kwa namna ya kikosi tulichonacho tunaenda kupata ubingwa wa ligi kuu, na hatutaishia tu hapo, na klabu bingwa barani Afrika tunabeba, kwa sababu kikosi tunacho na tunatamba nacho, wachezaji tunao na tunatamba nao.
Mm. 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 Wanasema siku njema huonekana asubuhi, na asubuhi huku nyumbani mmefanya vibaya.
Sisi hatukuwa na shida ya mchezo wa leo. Tunachohitaji ni kuona kikosi chetu, ni kuona wachezaji wetu tunaoenda nao 2025 2026.
Mm.
Hakika tumewaona na hakika tumeenjoy football, pamoja na matokeo mengine ambayo yamekuja na njia zisizojulikana, lakini sisi mashabiki wa Simba tunamwambia mwalimu kikosi tumekiona.
Mm. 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 Bwana, mmewakabidhi kichwa, mmewakabidhi kichwa.
Yeah? Tunasema hivi, kichwa watakipata kwenye ligi kuu ya Tanzania bara 25 26.
Eh. Eh.
Kikosi watakiona.
Eh.
Watakiona kichwa cha Simba Sports Club.
Mm. Mm.
Tunaendelea kukinoa na kila mshabiki wa Simba popote alipo aendelee kunoa kichwa.
Mm.
Bwana, mmeanza kulalamikia waamuzi mapema, lakini mmeanza kulalamikia waamuzi mapema sana.
Aendelee kunoa kichwa. Na waamuzi hasa akikosea tumsifie. Akifanya vibaya tumsifie.
Oya taa, njoo katikati taa.
Kisa ni mechi ya kwanza. Mwamuzi akosea mechi ya kwanza tumsifie. Wamekosea, lazima tuambie kwamba waamuzi wamefanya vibaya. Tunachohitaji waamuzi waendelee kutuletea waamuzi wa kigeni kwa sababu wanacheza football ya mzuri. Mechi iliyoisha ile ya mwezi wangapi tulisikia washabiki wanalalamika kuhusu refari? Hamna, waendelee kutuletea marefari wa kigeni kwa sababu wanacheza fair.
Kwa hiyo mmewainulia Yanga mikono hivi basi Oya mwenye taa, we taa, Ibra, njoo katikati na shuti nini huko babu?
Na nikasema tunaenda 25 26. Mechi hii sisi sasa hivi Simba Sport Club tumevuka hizo level za kuwaza dabi.
Wewe mtu yuko huko na shuti babu. Endelea kufungwa dabi.
Tumevuka level hizo za kuwaza dabi.
Kwa mnaridhika kufungwa na mtani.
Tumevuka level hizo za kuwaza dabi.
Kwa hiyo
Sisi tunawaza maendeleo zaidi ya kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ndio lengo letu na ndio uchu wetu.
sasa kama mmeshindwa kuwafunga Yanga, mtaweza kweli kuleta kombe? Kwa sababu Yanga ndo kipimo cha hizo timu huko nje.
Itafika wakati ambapo waamuzi sio wa hapa, waamuzi kwenye mashirikisho, kwenye shirikisho klabu bingwa Afrika watakuja waamuzi wengine wanaojua kuchezesha sheria 17 za FIFA.
Kama wale waliochezesha dabi iliyopita. Mbona iliyopita waziri uwezo.
Waituzidi uwezo. Waituzidi uwezo. Hii sio uwezo. Yeye mmeangalia wapi? Mlikuwa nje huko mnasubiri watu mwaoji. Hamkuwa uwanjani. Waandishi wa habari hamkuwa uwanjani. Ongeeni ukweli, hamkuwa uwanjani, mpira hamjauona. Hamjaona uwanjani kilichotokea.
Kwa hiyo Arajiga ameua kwa upande gani?
Au sisi tumeangalia tofauti? Arajiga pande nyingi sana, hatutaji kutoka kuzungumzia mambo ambayo yameshaisha. Sisi sasa hivi tunachoamini Arajiga ametunyonga na tumeona, na nyewe mmeona, semeni.
Nyie ndio waandishi wa habari, pelekeni taarifa, kwani hamjaona? Semeni ukweli
Awe ndio tuambie amewanyonga katika nini?
kwamba refari ametunyonga pande zipi, tunatokea tunakalwa kwenye 18 anafunika, tunapewa kadi. Nyie hamjaona waandishi wa habari?
Goli halali si halali?
Goli halali wamefunga Yanga.
Goli halali.
Goli halali. Ila na sisi tumenyimwa penalti na tumefanyiwa mambo kibao. Hamjaona? Semeni hayo, hamjaona waandishi wa habari?
Mwamuzi alikuwa sawa kwenye goli.
Kwenye waliofunga Yanga. Kwani tumesema goli sio sawa?